Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia kurasa kwa hili. Mtaa wa Bwawani, kata ya Kijitonyama, umeanza zoezi la ukaguzi wa leseni za wafanyabiashara kufuatia kuwepo kwa taarifa kwamba katika mtaa huo kuna idadi kubwa ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya biashara bila ya kuwa na leseni. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Farishas Kamkala amesema katika ukaguzi huo wa leseni pia wamebaini wapo wafanyabiashara wakubwa wakifanya biashara zao kwa kukwepa kodi ya serikali.
Tumefanya hilo zoezi kwa kushirikiana pamoja na mtendaji pamoja na wajumbe, baadhi ya wajumbe ambao tumefanya hilo zoezi kwa siri kubwa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata taarifa nzuri za kuweza kuisaidia serikali yetu pamoja na manispaa pamoja na mkurugenzi. Zoezi limeenda vizuri, zoezi limeenda vizuri kwamba imeonekana kwamba imebainika kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara hawana leseni, hawana leseni. Wanafanya biashara kubwa zenye thamani lakini hawana leseni, hawalipi mapato kwenye serikali. Sasa ni kitu ambacho ni cha hatari sana kwa sababu mapato ndiyo injini ya mtaa au kuanzia mtaa na kwenda juu kwenda taifa, kwa sababu tunaona maendeleo yanavyokuja kwa kasi sana. Tunamuona mama anavyopambana kwa ajili ya kuleta maendeleo ndani ya taifa letu.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi na watumiaji wa barabara ya Uhuru wameiomba serikali kuwawekea alama za barabarani kwa watembea kwa miguu katika eneo la Malapa Buguruni ili kuwasaidia wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia wanapovuka barabara katika eneo hilo kwa tabu. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema licha ya kuwepo kwa alama za barabarani za watu wenye ulemavu wa kusikia, bado changamoto hiyo ni kubwa, kwani alama hizo ziko mbali na eneo hilo wanalovukia wanafunzi wa shule ya Buguruni Viziwi.
Kero hapo kuhusu kivuko cha watu watembea kwa miguu hakionekani hapa, na maana hapa kuna watoto, kuna watu mbalimbali wanavuka hapa kama sisi. Kwa hiyo inakuwa changamoto hapa jinsi ya kuvuka. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kuhusu kivuko hapa cha watoto na watu wazima. Kwa mfano kama hivi unaona magari yanapita hapa, hamna sehemu ambayo watu kuvukia. Na mara nyingi sana huwa inatokea hapa ajali hizi ndogo ndogo, watoto, watu watembea kwa miguu wanapata na matatizo hapa. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kivuko cha kuvuka hapa.
Barabara hapa zebra inafutika, maana pale zebra ipo mbali kama kule. Wanafunzi wengi wanatokea hapo wanavukia kipande kile pale. Kwa usumbufu asubuhi tunawavusha sana hapa. Yaani mpaka tunagana zamu kwa zamu kuwavusha asubuhi. Sababu zebra hapa hamna kwa kipande hichi chote. Vibango vipo sasa wameviweka mbali sana. Kibango kile kule kule umeona hapo zebra ile kule chini na kingine kipo kule karibu ya benki. Kwa hiyo ni kibango kipo mbali afu anapovuka ni kule kabisa.
Na vibao vipo mbali sana, vimefichwa, vibao vya watu wasiosikia vipo mbali, yani vimefichwa. Mimi mwenyewe nakaa hapa miaka yote lakini sijai kukiona. Lakini wenzangu wananiambia kibao kipo mbele pale, ndio mimi sijai kukiona. Ombi langu kwa serikali watuwekee vibao vionekane, watuwekee zebra mbili, zebra pale na pale, watu wanavuka kwa shida sana, ndio maana watu hapa maeneo wanagongwa sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jumla ya wanafunzi 84 wa shule ya msingi na sekondari mkoani Shinyanga wamekatisha masomo baada ya kupata ujauzito katika kipindi cha mwaka 2021, huku baadhi ya wazazi na walezi wakionywa kuacha tabia ya kuwalinda watuhumiwa na kushindwa kutoa taarifa ili hatua kali za kisheria zichukuliwe. Licha ya jitihada kubwa zinazoendelea kufanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, lakini changamoto bado ni kubwa kutokana na matukio hayo kuendelea kutokea, ambapo mwaka 2021 wanafunzi 84 wamekatisha masomo kwa kupata ujauzito na kati yao 27 wa shule ya msingi na 57 kutoka shule za sekondari.
Mimba za utotoni hazitakiwi, mimba za utotoni zinapigwa marufuku. Kwa hiyo tujitahidi kukemea vitendo hivyo, lakini pale inapotokea sasa vimetokea, basi taarifa sahihi zitolewe na hatua madhubuti zichukuliwe.
Unakuta hata mzazi mwenyewe hawana limit ya kupiga mtoto. Aweza kapigwa tu fimbo likubwa, lakini ukiangalia ni kosa ambalo lilikuwa linakubali kumuonya, napigwa tu anaumizwa.
Watoto wanaozeshwa wadogo.
Mwingine kabisa anasoma tu la kwanza, la pili, akifika la nne basi mtoto anakuwa mtoro, kumbe anapewa kazi zingine pale nyumbani.
Tunalaani kitendo cha ubakaji watoto wa kike. Watu wanafanyiwa vibaya, wanauawa kwa ajili ya kutolewa viungo, wanachukuliwa viungo vyao vya mwili, na tunashindwa kuelewa sijui ni kwa sababu gani na vinapelekwa wapi. Pia hilo tunalaani.
Wito wangu kwa wazazi wa kata ya Nyamarogo wajitahidi sana kuwaleta watoto kwenye hosteli hiyo ili tuweze kupunguza mimba za utotoni na vile vile athari za ukatili ambazo wanazipata.
Tukasema hapana, Shinyanga sasa tunahitaji Shinyanga iliyo safi ya wanawake wanaokwenda shule, lakini pia wanatimiza ndoto zao.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu mimi ni Kisa Daniel. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.